Back in Mini.
So I will leave you with the Lukenya Marathon, and it's all about the Lukenya 10 Million Trees Marathon. And we had winners this time out, and the winners were the likes of Pauline Mutu and also Wilson Cheruiyot. I know the organizers already planning and thinking about the next extravaganza. Jeff Mogire, I know it's all system go. The winners have received their checks, but all in all, the next edition also plays a critical role, you'll agree.
Well, the second edition of Lukenya Marathon is done and dusted, and today is the day to honor the champions, the winners of the marathon, and we're giving them the presents, prize money they won, and that's why they have come here today in their numbers to showcase what their hard work will do to their communities back home. They have won 500,000 each. And now allow me to talk to the men's champion, Wilson Cheruiyot, in the men's category, 42 kilometers. Cheruiyot, habari gani?
Mzuri sana.
Hali vipi?
Niko poa mimi.
Ulikuwa mshindi kwenye mbio za marathon za Lukenya na sasa umekuja leo kuchukua cheki yako. Unahisije?
Na niko na furaha sana kwa sababu leo nimepata pesa. Nashukuru Mungu sana kwa sababu ameniwezesha mpaka nikapata pesa leo. Yeah.
Labda mbio zilikuwaje na bidii yako mwisho wa siku tumeona kwamba imekusaidia sana.
Mbio ilikuwa kali lakini niling'ang'ana, Mungu naye akanisaidia nikafika mahali nikapepa race. Namshukuru Mungu kwa sana. Yeah.
Labda una mipango gani kwenda mbele baada ya kushinda hii? Utarajia tena Lukenya third edition?
And next year nitakuwa sasa mi naenda kung'ang'ana kupika mazoezi. Hii pesa ninaenda kujengea familia na ku maintain mazoezi, nipikie mazoezi. Ukiwa na pesa kila kitu itakuwa sawa, kwa sababu hutakuwa na stress ya kutafuta pesa. Kama uko na kila kitu kwa nyumba hutakuwa na stress. Sasa utapiga tu mazoezi. Yeah.
Kwa sasa hivi tunavyozungumza, kuna mwaka bado hajaisha. Kuna mbio nyingi ambazo zitafanyika kati ya sasa mwezi Mei hadi mwaka ukamilike Disemba, Januari, Februari. Labda umejipanga kushiriki mbio gani kuanzia sasa hadi wakati huo?
Naomba Mungu anipe afya mzuri, nipike mazoezi, nione kama nitaenda kuna race Rwanda, kuna ingine nimepewa invitation niende China. Sasa bado naona niende kani. Yeah.
Labda kwa wasimamizi wa Lukenya Marathon tuwaambia nini?
Namwambia asante sana organizer Lukenya, namwambia asante sana. Kama haingekuwa hawa, mimi singekuwa hapa. Nashukuru hawa sana. Mungu azidi awabariki hawa. Sina story. Ya pili nimesahau, sorry. Nashukuru tena coaches ya Jubilee, hata wakimbiaji wenzangu ya Jubilee. Hasa mtu wa kwanza sana na mshukuru ni Sila kwa sababu yeye ni captain yetu. Yeye ndio anatupea kila siku program, twende njia hii, tufike hii. Sana namshukuru hawa, hata wakimbiaji wenzangu namshukuru hawa sana. Na Mungu atusaidie. Asante.
Nashukuru sana. Kila la heri katika makala ya pili. Ninaye Pauline Mutua Sami ambaye pia ni mshindi wa mbio za mita kilomita 42,000 wanawake. Pauline, karibu sana. Leo tumekuja kupokea check hapa. Unahisije kwamba leo umepata pesa yako ambayo ulikimbia ukasweat ukapata?
Mimi kwa upande yangu kama mwanariadha ninafurahia kwa sababu ni jasho langu, ni bidii yangu, kwa sababu ukitrain vizuri kuna mazuri. So nafurahia kwa sababu nime harvest, nimeona leo chenye nilipanda nimepata leo. Na pia ningepongeza pia Lukenya University entire family organization kwa sababu chenye walisema kimetimia. Walitupromise haikuenda sana na imekuwa hivyo. So nashukuru sana. Yeah.
Labda kwa organizers wengine wa mbio zingine utawaambiaje kuhusu kuwalipa athletes wakati unaofaa?
Pia hata wao nawashukuru kwa sababu kila organization ya kila event hazifanani. So kila organization iko na channel yao. So kwa upande huu pia nashukuru na other organizations. Yangu ni hayo tu. Yeah.
Asante sana. Hii pesa unaenda kuitumia kufanya nini?
Hii pesa kwa maana mimi ni mkimbiaji, mimi ni Mkristo na mimi ni mama.
Siwezi sema hii pesa naenda kujenga nyumba ama kununua ng'ombe, no. Kwanza naenda kulipa tithe. Kuna kitu inaitwa tithe, 10% ya Mungu. Number one, hiyo ni kitu ya kwanza. Ya pili, mimi ninasomesha, niko na mtoto wako grade 5. So naenda kulipa school fees. Ya tatu, mwanariadha mpaka akuwe na nguvu kwa mazoezi. You have to set your mind na pia your body ukuwe so health, na ili ukuwe mkimbiaji mpaka ukule special diet, na it's all about money. Mpaka niende nichunge pesa vizuri, ni train, kwa sababu marathon inahitaji nguvu na ni about nutrition. Yeah.
Asante sana Mutua, and all the best katika maisha yako ya mbele. Aye.
Something to success, it needed finance, which the sponsors did very well. So we opened, we encourage you next year, you can add more token on top of what you have given us. The other thing on side of athletes, I keep on advising, let's learn green, run clean, as that is the song which is being sung everywhere. When we talk of sports, athletics and everything, we advocate for let's run clean. Let us avoid all these doping issues. And
Kwanza, congratulations to the winners. Asanteni sana. Na muendelee hivyo hivyo. So next year we are looking forward to having you. So our Pro-Chancellor and our council member, Standard Media Group, sponsors present, BOT members present, and everyone else. It's a beautiful day, and I bring greetings from Mrs. Mulwa, who is our founder at Lukenya University. She sends her greetings, and as always, she's following the proceedings very closely from wherever she is. I don't know what to say. I'm just happy. It's wonderful. You know, this marks really the end of the third edition, of the second edition. Hata nishaenda mbele. This marks the end of the second edition, and already we are starting to plan the third edition, which Wesonga has promised us will be even bigger. And we have a challenge of making sure we plant trees by the next time we are planting trees again at the launch of the marathon. So we welcome you to continue walking with us. Let's continue planting trees. Let's look for more sponsors. And our current sponsors, now you double the sponsorship because, as you can see, we need to plant a lot of trees. So we are looking forward to a double sponsorship for the next marathon. But thank you so much for walking with us.
We want to assure you that we are not going to wait until the end of the year. For us, we are beginning this journey because the objective is to plant 10 million trees. So we will be coming over to the university with a team from the Standard Group and our partners so that we begin the process of amplifying what we are doing on ground in planting of trees. We are also committed to amplifying climate smart agriculture, and I know Lukenya University is big in agriculture, so we are beginning programs around agriculture together with Lukenya University. And this will continue until when we go to the third edition of the marathon and mobilize again for the third edition.
Those are the sentiments from the athletes, and they're looking forward to defend their titles in the third edition of the Lukenya Marathon. Planting of trees, climate change is real, and we need to come together and ensure that our environment, the environment that we live in is safe by planting more trees and safeguarding what we call our livelihoods. My name is Jeff Mogire, and that is it from here, the Standard Media Group.